Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Bado tunaendelea na maisha na Rasul sallallahu alaihi wasallam, siku na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nimesema tutarudi nyuma kabla miaka 1400 tuishi na Rasul sallallahu alaihi wasallam toka alfajiri mpaka usiku. Mimi nimeshaongea na nyinyi kwanza kuhusu maisha ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kuanzia alfajiri mpaka nikafika adhuhuri. Nikamaongea baada ya nyinyi kuongea adhuhuri nikafika al-asr. Lakini kabla sijaanza kuongelea kuhusu Rasul sallallahu alaihi wasallam al-asr alikuwa anafanya nini, nataka naomba mnifuatieni kwenye channel ya Quran Nur. Na katika hiyo channel mimi mara ya mwisho nimeongelea kuhusu ruqya, usome wewe mwenyewe, na nikaiandika hiyo ruqya kwa Kiswahili nikaiweka kwenye bio, na kama ikiwa mtu hakuweza kuifikia hiyo ruqya, unaweza ukaniandikia kwenye WhatsApp, mimi nitakutumia hiyo ruqya. Namba yangu ni hiyo 00966, hiyo funguo Saudi Arabia, halafu weka 5 6 1 0 5 7 3 3 0. Utaweza kwanza, nitarudia namba, utaweka ufunguo wa Saudi Arabia 00966, halafu utaweka 5 6 105 7 0 3 3 0 0 0 9 6 5 6 1 0 5 7 3 3 0. Mimi ukinitumia kwenye hii namba kwa njia ya WhatsApp, mimi nitakutumia ruqya ishaandikwa, wewe utafuatilia tu saa ya kusoma, utakuwa unaisoma, itakuwa imeshaandikwa kwenye karatasi kwa Kiswahili. Sasa tuendelee kuhusu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ishafika adhani ya al-asr, atangojea kwanza watu wakusanyike kwenye msikiti, alafu ataswali. Kabla ya hapo yeye ataswali nyumbani arba rakaat, rakaa nne anaswali nyumbani. Afu akasema kwenye hadithi, rahimallahu mra'an salla qabla al-asr arba'a, anasema Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu ambaye Muislamu anasali rakaa nne kabla ya al-asr, na anakuwa anasali nyumbani rakaa nne, afu ndio anakwenda msikitini. Wakishakusanyika masahaba msikitini, wamejaa pale msikitini kwenye salati al-asr, atatoka sallallahu alaihi wasallam kwenda kuswali. Na alikuwa anaswali kiadhini tu al-asr, anaswali mapema na bado jua liko juu kabla halijaanza kuzama. Hata anasema Anas radhiallahu anhu, hadha sahabi anasema radhiallahu anhu, anasema hakuna mtu ambaye alikuwa ana haraka ya salati al-asr kama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ma kana ahadun ashadda ta'ajjulan li salati al-asr min Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa anasoma qiraatu katika ile salati al-asr, nusu ya kiraa anasoma, nusu akisoma sura, yani anasoma nusu akisoma, alikuwa akisoma sura salati adh-dhuhr. Salati adh-dhuhr alikuwa anasoma kidogo refu, lakini salati al-asr kidogo fupi. Akishamaliza kusali sallallahu alaihi wasallam, atageuka masahaba, ataanza kuongea nao. Baada kwanza atasema kama nilivyosema, kila sala atasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nishasema maneno kwenye salati adh-dhuhr na kwenye salati al-fajr. Afu anasema ataongea nao masahaba huko anawatizama. Siku moja anasema kasali, akawageuka akawauliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, anauliza masahaba, ma adri uhadithukum bi shay au askut, anasema sijui nikwambieni kitu au ninyamaze. Wakasema ya Rasulullah, ikiwa khair tuhadithie, lakini ikiwa ghair, ikiwa sio hivyo, Allahu na Rasulu ndio wanajua. Akasema ma min muslim yatatahhar fayutimmu at-tahur alladhi kutiba alayhi fasalla hadhihi as-salawat al-khams illa kanat kafarat lima bainahun. Anasema ay muislamu yote akitawadha akitimiza wudhu wake ambayo Mwenyezi Mungu amemwandikia afanye, yani faridha ambayo ameandikiwa. Nilishaongelea mimi kuhusu faridha ya wudhu, akiwa maanake hii anatawadha anakatimiza zile faridha za wudhu, alafu anasali sala tano, ila inakuwa kafara, yani anasamehewa dhambi zote kwenye kila sala anasala anasamehewa dhambi. Anasema si siku moja akasali al-asr, alivyosali al-asr Anasema, akasema, ma minkum min ahadin yatawadda fayusbighu wudu thumma yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasul illa futihat lahu abwab aljanna thamaniya yadkhulu min ayyuha shaa wama min muslim yatawadda fayuhsin wudu'ahu thumma yaqum fayusalli rak'atayn muqbilan alayhima biqalbihi wa wajhihi illa wajabat lahu aljanna. Anasema Muislamu yote kitawadha, nyinyi wote, mtu yote ambaye atatawadha na katawadha sawa sawa, yani sio katawadha mkono umenawa umepata maji, mkono kupata maji, kichwa kawacha, miguu kaanza kushoto kaacha kulia, yani udhu yani wa haraka haraka ule, la. Anasema ametawadha akafanya udhu unavyotakiwa. Akishamaliza udhu unatakiwa uelekee qibla useme vipi? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anasema anafunguliwa kwenye milango ya pepo yote minane, achague yeye mlango gani anataka kuingia. Na anasema yote Muislamu akitawadha kama inavyotakiwa, halafu akaswali rak'atayn baada ya wudu, yani hiyo sala yenyewe anakuwa yuko moyo umehudhuria kwenye sala, sio moyo unawaza, unafikiri, uhela, una deni, unapika, unafanyaje. Anasema anasali rak'atayn, moyo uko kwenye sala na anaelekea ile sala yake, ila huyo mtu ambaye lazima ataingia peponi kwa rehema yake. Na alikuwa sallallahu alaihi wasallam haongei sana na masahaba wa salati al-asr, alikuwa zaidi salati dhuhri anaongea nao sana, lakini salati al-asr alafu kwa sababu kila mtu anasema atakwenda kwenye kazi yake na maisha yake, kutafuta maisha. Anasema akishamaliza kusali salati al-asr sallallahu alaihi wasallam ataingia kwa wake zake, atamzungukia. Alikuwa na wake zake wale tisa, wote alikuwa anazungukia kwenye chumba, nyumba yake, yani kila mwanamke na nyumba yake. Hawakuwa na nyumba, kila mmoja alikuwa na chumba tu, alikuwa na chumba tu kila mmoja. Rasul sallallahu alaihi wasallam anamtembelea. Tena chumba chao vilikuwa vidogo, yani anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani sijui unaweza kuwa kama vipi, maana anasema Rasul Aisha alikuwa kwenye hadithi zingine anasema Rasul anaamka usiku kuswali, yeye anakuwa amelala. Anasema akianza kusujudu Aisha anakunja miguu, akimaliza kusujudu ananyoosha miguu. Yani inaonekana chumba kilikuwa kidogo, sio kikubwa. Alikuwa ile muhimu Rasul sasa anawatembelea wake zake, anaongea nao, anawasalimiana, anawakumbatia, anawabusu sallallahu alaihi wasallam, mpaka itafika anakusalimia wote, alafu kutoka hapo anakwenda kwa yule mwanamke ambaye ana zamu yake. Na wakati mwingine anakuwa mwingine mchana anakuwa mfupi, anakuwa hawezi kuwatembelea wake zote wale wake zake kila siku. Kwa hiyo siku za fupi wanakuwa mathalan leo kwa mwanamke fulani, wote wanakuja kwa yule mke ambaye ana siku yake. Tayeb. Mara anasema wale wote walikutana kwenye nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Akaja Zainab. Hadi Zainab zaujati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia Zainab, Rasul sallallahu alaihi wasallam kamnyoshea mkono kama vile anataka kumsalimia. Akasema Aisha, hadhi Zainab. Huyu Zainab yani. Rasul sallallahu alaihi wasallam akarudisha mkono. Wakaanza kusemeana maneno baina ya Aisha na Zainab. Mpaka wanasema mpaka sauti imekuwa juu. Wanaongea yani kama vile wamekasirikiana kwa vile kitendo walichofanya. Anasema ikawa sauti zao iko juu, ikawa sasa imeshaqimu wakati wa sala. Akapita Abu Bakar radhiallahu anhu, akasikia zile sauti. Akamwambia, ya Rasulullah, wewe toka kwenye sala. Wachukua mchanga wamwagie kwenye midomo yao. Akatoka Nabii sallallahu alaihi wasallam. Aisha akasema, ya sasa hivi atamaliza Rasul sallallahu alaihi wasallam sala, atakuja Abu Bakar atanifanya, yani kama vile atanigombesha, atanifanyaje, manake nimefanya vile, wamefanya makosa, wamepandisha sauti, kama vile walikuwa yani wanasemana yani. Na alipokuja, alipomaliza sala Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaja Abu Bakar akamsemesha, akamgombesha sana Aisha radhiallahu anha kwa vile vitendo alivyofanya. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishamaliza kuingia salati al-asr, akishasali msikitini salati al-asr, anaingia nyumbani kwake anasali rak'atayn baada salati al-asr. Na yeye kasema hakuna sala baada salati al-asr. Yani hamna, ukishasali al-asr hutakiwi kusali sunna yoyote. Lakini yeye alikuwa akisali sunna baada ya salati al-asr rak'atayn.
Kwa sababu kuna sababu ndio mmemfanya yeye anakuwa anasali salati al-asr, lakini yeye katukataza sisi tusali al-asr baada, tusali sunna baada al-asr, lakini yeye alikuwa akisali kwa sababu anasema siku moja walikuja wageni wakina Abdul Qais, kabila ya Abdul Qais, wakaja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanaongelea kuhusu Uislamu na mambo na watu wao kwa kabila lao na nini, wakawa wakamfanya bize Rasul sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kusali rak'atayn za ile salati dhuhur. Maana alikuwa akisali baada ya salati dhuhur anasali rak'atayn, hakuswali siku hiyo kwa sababu ya alivyokuwa yuko busy na hawa wageni. Alafu baada yake akailipia baada ya salati al-asr, baada ya kusali al-asr akalipa ile kama vile alikuwa na deni ya salati dhuhur, sunna ya dhuhur ya baada ya dhuhur, akaisali sallallahu alaihi wasallam ile rak'atayn. Alivyo kutoka hapo akaendelea, hakuiacha tena. Maka anasema Aisha radhiallahu anhu, yani alikuwa Rasul akifanya kitu anaendelea nacho, hakiachi. Anasema akaanza anasali hii sala mpaka akafariki, amekufa naye anasali salati baada ya salati al-asr. Sasa ni kwa deni ya salati dhuhri, sunna ya dhuhri ile ambayo hakuswali rak'atayn. Afu anasema akiingia nyumbani kwake yeye na wake zake wanafurahi, wanaongea, wanacheka, yani wanauliziana maswali. Sallallahu alaihi wasallam alikuwa mume maana ya mume, sio wanaume wengine wakali, akiingia wanawake wote wanaogopa, watoto wanajificha, wanaume wengine wanaingia hata salamu hawasemi. Hakuwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiingia anawakumbatia, anaongea nao, anacheka nao. Hata siku moja Aisha radhiallahu anha akamuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, hali iko siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam, iko siku moja ilikuwa siku ngumu wewe katika maisha yako? Akasema, laqad laqaitu min qaumik wa kana ashadda ma laqaitu minhum yawm al-aqaba. Mimi nitakuleteni hadithi moja kwa moja bila ya kusoma kwa Kiarabu, nitaisema kwa Kiswahili. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa siku ngumu, siku ambayo amepata kwa qauma Aisha, yani anakusudia Quraish, yawm al-aqaba. Hii Aqaba ilikuwa ni Makka, kule njia ya watu mahali wanakokwenda haji kule. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, nilikwenda nikamsemesha Ibn Abdul Layl bin Abdul Kulali. Anasema ni kama vile amemuita kwenye Uislamu, lakini hakumjibu. Sasa nikaondoka na mimi na huzuni na maumivu sana ya kwa sababu ya maneno alionijibu, yani yule mtu au jinsi alivyomfanya Rasuli kamuuma roho sana. Anasema akaondoka, anasema sikujihisi ila nimeshafika, yani katoka kwa ile hali aliyokuwa nayo, hakujihisi mpaka amefika Qarni Thaalib. Qarni Thaalib anasema ni ile Qarni almanazil, ile miqati ya watu wa ahli Najd. Anasema nikanyanyua kichwa, nikakuangalia kichwa juu, nikaona mawingu yako kichwani mwangu. Nilipoangalia kwenye yale mawingu nikamwona Jibril ameniita, akaniita. Anasema Allah akasikia majibu waliokusemesha watu wako na wewe jinsi ulivyojibu, na amekutumia huyu malaki wa jibali, malaki wa mfalme, malaika wa milima, muamrishe unavyotaka kuhusu kaumu yako, nataka wafanye nini? Afu malaki jibali anasema akamsalimia Rasul sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Muhammad, Allah akasikia maneno aliyokuambia watu wako, na mimi ni malaika wa milima, niamrishe hali unataka mimi nichukue milima miwili nipigize chini yao, yani nichukue mlima na mlima awaangushie juu ya wale watu ambao hawakumsikia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akasema la, Rasul kakataa, akasema bal arju an yakhruju Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la sharika lah wala yushrik bihi shay'an. Akasema la, usiwafanye hivyo, naomba Mwenyezi Mungu ajalie watoke katika watoto wao ambao watamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na hawatumshiriki na Mwenyezi Mungu. Taib, kwa nini imetokea hii siku ilikuwa ngumu kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, hii ambaye anamhadithia Aisha? Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyohama kutoka Makka kufika Madina, ikaanza vita sasa na na Quraish. Ni katika hii vita mathalan ilikuwa vita ya Uhud, vita ya Uhud baina ya Rasul sallallahu alaihi wasallam na Quraish, na wako kabila zingine za Kiarabu wameungana na Makuraish. Siku ile ilitokea waliouawa wameuawa, waliokufa wamekufa, wameshindwa pande mbili, pande ya Rasul na pande ya Waislamu na pande ya makafir. Baada ya kuisha vita, Rasul alifanya nini siku hiyo baada ya vita ya Uhud? Akaanza kutizama maiti waliouawa. Alianza kutizama maiti waliouawa. Alipofika Rasul sallallahu alaihi wasallam anatizama, anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa anatembelea wale, anatizama maiti, nani amefariki, nani yuko hai, nani kaumia. Hata amefika, alipokuwa anatizama akafika kwenye mauti ya nani? Maiti ya nani? Hamza bin Abdul Muttalib. Huyu ami yake Rasul sallallahu alaihi wasallam, ndugu yake na baba yake. Na alikuwa akimpenda sana huyu ami yake. Na alikuwa khair katika watu wa khair ya ahli bait Nabii sallallahu alaihi wasallam. Akaumia roho sallallahu alaihi wasallam, akawa na huzuni sana sana. Akasema leo na huzuni ambayo kwako wewe, namsemesha Hamza, lan usaba ba'da al-yawm bimithli musibati fik, yani baada ya leo msiba wote utakuja hautakuwa msiba mkubwa kama msiba wa kufiwa na wewe ami yangu Hamza. Tayeb, ndio Aisha akamuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani siku gani ilikuwa ngumu kwako? Ndo akamwambia hiyo siku ya kwamba ya kukutana na hao au huyo mtu alikuwa amekwenda kumwomba kwenye huyo Aqaba. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam adhia aliyopata mpaka amemfanya awe na huzuni, awe na maumivu. Alikwenda mwenyewe kwa huyo alikuwa mkubwa wa kabila huyu Abdul ibn Abdul Yalil, alikuwa mkubwa wa kabila. Akaenda Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa rais wa kabila ya Thaqif. Alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam kila wakati wa haji alikuwa anakwenda kwa wakati wa haji, miezi ya haji anakwenda kwa kule mahali ya mahujaji, anawaambia mimi rasulu, ninusurini, ingieni kwenye Uislamu. Anasema nilivyomsemesha huyu Abdullah Abdi Yalil, Abd Yalil akafanyaje? Akamjibu majibu ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alimuumiza roho yake sana. Hakumjali, akamdharau, yani kama vile amwambia ondoka yani. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam akaondoka pale akaelekea wapi? Taif. Sasa yeye Rasul kwa nini alimchagua huyu Ibn Abdi Yalil? Anasema huyu mtu siku moja kabla ya yani zamani walimuulizaga Quraish wakasema, sisi tunaona kama kuna moto mbinguni kwenye samaa, yani kwenye mbingu, yani tunaona kama kuna moto. Akamjibu ya huyo akasema, akidi atakuweko Rasul atakuja, kutakuwa na Rasul atakuja kwenu, kutakuwa kuna Rasul atakuja. Rasul ndo kadhani kwamba huyu pengine vile amesema hivi, nikimwambia mimi Rasul atanikubalia, lakini jua hivyo hakumkubalia, yani hakumwamini. Ndo alivyoamrisha Rasul sallallahu alaihi wasallam, alivyoumia Rasul sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyokuwa na maumivu ya roho, ameenda mahali bila kujihisi mpaka amefika mbali, mpaka amekuja malaika Jibril na malaka aljibali wakawa wanamsemesha Rasul sallallahu alaihi wasallam, nataka tufanye nini hao watu ambayo wamekuudhi. Anasema alivyoondoka Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoka kutoka Maka mpaka Taif. Baada hapo akaenda Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda Taif, akawakutana na wakubwa wa Taif watatu. Huyu ndio huyu Abdul Laili huyu na ndugu yake Mas'udi na Habib.
Tayib, anasema Rasul mpaka nikafika Qarni Thaalib. Qarni Thaalib anasema maulama wamesema maneno mengi kuhusu hii kwenye ulama wa lugha na wa tarehe na wa jiografia na mafuqaha wanasema hadha Qarni Thaalib ndio hiyo Qarni almanazil ubisail alkabir, sail alkabir miqati ya ahli Najd, na wengine wanasema huwa Mina, mahali ya Mina. Anasema wengine wanasema la, ile karibu na Jabal Mushrif ala Arafa, karibu na Arafat. Tayeb, alivyonyanyua Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema Jibril akamwita akamwambia, mimi nita malak almauti huyo hapa, ikiwa uko tayari mimi nita kuwateremshia majabali niwaangamize. Na hawa watu Quraish walikuwa wamemuudhi, wanaanza kumfanyia maudhi Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa ami yake Abu Talib, lakini kabla hapo walikuwa hawawezi kumfanyia maudhi yote. Na alikuwa anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam hata akiswali kwenye Kaaba wanakuja wanakwenda kuleta yule mnyama akizaa, yale uchafu chafu wa mnyama yote wanamwekea kishingoni, akisujudu wanamwekea ule uchafu wa mnyama ambaye dubu sasa hivi amezaliwa. Sasa kwa mathalan mbuzi kadhaa, ngamia kadhaa, yale mauchafu yale yote ya mzazi yale yule wanyama wale wanakwenda kumwekea kwenye shingo Rasul sallallahu alaihi wasallam akisujudu, au wanamwekea miba kwenye kichwa chake sallallahu alaihi wasallam. Ndio dalika Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoona hivyo akaendelea, baada ya kuwa kwamba wamemkatalia watu wa kumjibu, akaelekea Taif. Anasema huko Rasul sallallahu alaihi wasallam hiyo Taif akakaa siku 10, anawaita hao katika hao kabila hilo wamsujudie kabila anawaita kwenye Uislamu, lakini hawakumjibu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanamjibu yani hawakumjibu, yani hawakumkubali ile dawa. Walikuwa wanamjibu maneno machafu, wanamuumiza Rasul sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaamua arudi Makka. Na anarudi anasema alikuwa na huzuni sana sallallahu alaihi wasallam. Hasa anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyo watu wa Taif wamemkatalia kumjibu, akawa anarudi sasa Makka, lakini anasema wakajipanga mstari watu hawa watu wa Taif wamepanga mstari mkulia na kushoto, wanampiga mawe Rasul sallallahu alaihi wasallam kwenye miguu mpaka miguu ikawa inatoka damu sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaondoka akafika chini ya mti akakaa sallallahu alaihi wasallam. Afu akaanza kusoma ile dua, Allahumma ilayka ashku dha'fi quwwati wa qillati hilati wa hawani ala an-nas ya arhamar rahimin anta arhamni ila man takilni ila aduwwin yatajahamni am ila qaribin mallaktahu amri in lam takun ghadabika alayya fala ubali ghayr anna afiyataka hiya awsa li a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumat wa salaha alayhi amri ad-dunya wal akhirah an tanzil bi ghadabik au tahullu alayya sakhatik laka al-utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa billah. Anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, hii dua mtu ukisema ya huzuni hii, amesema Rasul sallallahu alayhi wasallam anaumia roho jinsi alivyofanywa, kapigwa, damu inamtoka miguuni, kaumizwa, kafukuzwa sallallahu alaihi wasallam. Ndio akafika huko chini ya mti akawa anasema, Allahumma, mimi nakushtakia udhaifu wangu na nguvu udhaifu na nguvu zangu, yani sina nguvu yani, na sina hila, hila yangu ni ndogo sana, na hawani ala nas, yani watu wamenidharau. Anta arhamar rahimin, ya Rabbi ni rehemu, unaniachia nani? Unaniachia kwa nani mimi ambaye atanirehemu? Hal unamwachia mtu ambaye yako mbali ananifanya mimi kwa ukatili, au unaniachia mtu ambaye yuko karibu, amri yangu iko kwenye mikono yake, au unaniachia amri yangu kwa adui anayenifanyia mimi kwa ukali na huku kakunja uso. Lakini ikiwa wewe hutonikasirikia mimi sitojali. Ghairi anna afiyataka ya Rabbi na afwika yani awsa li, ndio inanitosha.
Naudhu binuri wajhika, natafuta kimbilio katika nuru ya uso wako. Hii nuru ya uso wako imetoa mwanga na ikaondoa ukiza na ikatengeneza amri ya dunia na amri ya akhera. Yani katika hii amri hii usinishushie ghadhabu yako, usinikasirikie ya Rab, wala usinijalie nikapata hasira zako. Laka alutba hatta tarda, mimi niko na wewe mpaka uridhike. Wala haula wala quwwata illa billah. Baada ya kusoma hii Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamjibu ile dua, akawa anatoka akapata ahli Taif alikuwa abna Rabia, watoto wa Rabia hawa Utba wa Shaiba, hawa watoto walivyo Mwenyezi Mungu kwa wanaume watu wa Quraysh yani, lakini watu wa Taif walivyomwona Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko katika hali hii, wakamwita mtumishi wao akampa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na shamba. Alipofika Rasul alivyokimbia kutoka Taif akafika kwenye shamba ya hawa karibu na Makka, yani ya huyu abna Rabia, Utba wa Shaiba. Walivyomwona vile hali yake Rasul sallallahu alaihi wasallam, wakamwamrisha mtumishi wao au mtumwa wao aende apeleke ampe zabibu, alikuwa inab, yani zabibu mbichi ale. Afu akatoka Rasul sallallahu alaihi wasallam akaondoka zake akaingia Makka kwa njia ya Sail al-Kabir. Kama nilivyosema, wakati wanatoka watu wa Taifa wakaanza kumpiga Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanamtupia mawe mpaka akafika kwenye An-Nakhla. Fi sama kunaitwa An-Nuzla al-Yamaniya, karibu na magharibi ya miqati Sail al-Kabir. Ndio akasali alipofika hapo sallallahu alaihi wasallam akasali salati ya kwa sauti yani jahriya. Walivyosikia majini ile kisomo cha Rasul sallallahu alaihi wasallam, wakaja wakahudhuria ile sala. Walivyomaliza kusoma Rasul sallallahu alaihi wasallam, kumaliza sala na kusikia yale maneno, wakasilimu wote wale majini, wakarudi kwa watu wao. Wamekuwa sasa wao duata ila alislam, wanaita watu kwenye Uislamu, wanaita majini wenzao kwenye Uislamu. Yani Mwenyezi Mungu badala ya kuwa wanadamu wanawaita miaka, wanamtukana, wanampiga, wanamuumiza roho kiasi cha kufika tu pale mahali kwenye yule mahali kwenye bustani ile au kwenye nakhla pale kwenye mti wa Qarn al-Manazil, mahali alipofika Rasul sallallahu alaihi wasallam akasali, ilikuwa kwenye wadi yani, akasali au majini wakasikia. Alivyosikia tu majini saa hiyo hiyo wamesilimu. Tena sio wamesilimu, saa hiyo hiyo wamekwenda nyumbani mbio, ya fulani, sisi tumesikia mwenye dua Mwenyezi Mungu, kitabu, rasulu, aminini, muabuduni mmoja peke yake, Mungu mmoja peke yake ambaye hana sharika. Ndio ile sura wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una ilayka, Surat al-Ahqaf imeshuka kwa sababu ya majini kumsikia Rasul sallallahu alaihi wasallam anasalisha na wakasilimu na wakawaamini, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akaingia Makka kwa chini ya malindo ya malinzi ya Al-Mut'im bin Uday na watoto wake sita. Huyu Mut'im alikuwa sio Muislamu, lakini kamlinda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaambia ingia Makka kwa chini ya ulinzi wangu. Anasema watoto wake wakavaa mapanga, wakajiweka rede, akaingia Rasul sallallahu alaihi wasallam chini yake, wao wanamlinda. Akaingia Rasul sallallahu alaihi wasallam akatufu Makka, akatufu Bait Allah, na Quraysh wanamtizama tu, hawakuweza kufanya nini kwa sababu kumfanyia chochote. Walikuwa wanamkataza hata kutufu, lakini sikio akatufu wanamtizama tu, maanake na wale wameshika silaha zao wako ready kumfanya mtu yote ambaye atamfanyia mbaya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na mara anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema anamuhadithia Aisha, anasema man husiba yawm alqiyama udhib, ambaye atahesabiwa yawm alqiyama ataadhibiwa. Akasema Aisha, ya Rasulullah, mbona Allah anasema fasawfa yuhasabu hisaban yasira, Surat al-Inshiqaq. Akasema laisa dhaka alhisab inma dhaka al-ard man nuqisha alhisabu yawm alqiyama udhib, Anasema ile sio fasaufa yuhasabu hisaban yasira, anasema ile sio hisabu, hauhesabiwi. Yani unaambiwa tu siku ule fulani ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, na siku fulani ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi. Hiyo ndio inaitwa husiba hisaba. Lakini anasema manukisha, lakini ukiwa ulifanya siku fulani na ukafanya, kwa nini ulifanya hivi? Unaanza kuulizwa, unaanza kuhojiwa, wewe ujue umepata hasara. Lakini ukiwa lazima utaonyesha dhambi zako, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Lakini akianza kukuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini ulifanya na kwa nini ikawa hivi, ujue wewe uko kwenye adhabu. Anasema na mara alikuwa na Hafsa radhiallahu anha, anasema وحدث مرة زوجته، يعني الرسول كما حديثية حفصة، إني لأرجو ألا يدخل النار أحد إن شاء الله تعالى ممن شهد بدرا والحديبية. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mimi naomba Mwenyezi Mungu ajalie wale wote ambao wameshiriki kwenye vita ya Badr na vita ya Hudaybiyah wasiingie wa watu wa peponi. Afu akasema Hafsa, ya Rasulullah, mbona Allah anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbik hatman maqdiya, Surat Maryam. Akasema kwani hukusikia Allah hapana anasemaje? Allah anasemaje baada ya aya inayofuatia? Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Wariduha hii yani hakuna mtu ambaye hatopita kwenye sirat, na kusudia sirat mustaqima ambayo itawekwa juu ya mgongo wa Jahannam. Yani hakuna kuingia peponi ila upite kwanza motoni. Utapita motoni, itawekwa jisr, yani kubri, sijui anahitaji Kiswahili. Yani mathalan moto huko Jahannam, Jahannam chini, alafu inawekwa kitu kimejengwa juu unapita. Kiarabu inaitwa jisr. Unapita ile juu. Sasa anasema watu wote lazima wapite pale. Hakuna mtu ambaye hatopita. Lakini anasema Allah Taala, nunajji alladhina taqaw, ama wale watu wema Mwenyezi Mungu atawajalia watapita. Wengine anasema watapita kwa kama upepo, wengine watapita kama barq, wengine watapita kama mpanda farasi, wengine wanapita kwenye hiyo sirata mustaqima kama vile wanatembea, wengine watapita mguu uko kwenye sirata, mguu uko chini, wengine hawafiki, wengine wanaanguka, wengine wanatambaa, kila mtu kutokana na amali yake. Lakini fi nihaya mtu mwema Mwenyezi Mungu anamjalia atapona, anapita salama. Tayib. Anasema baada sangine anakuwa anaongea na wake zake, wanaelewana, anawauliza, wanamjibu, wao wanamuuliza, yeye anawajibu sallallahu alaihi wasallam. Anasema akitoka hapo sallallahu alaihi wasallam, saa nyingine wanakuja masahaba siku ya baada ya al-asr, wanaambia Rasulullah, sisi tuna shida. Anasema kama siku moja amekuja Bani Salama baada ya al-asr, wakamwambia Rasulullah, sisi tunazo ngamia dume na kike, tunataka tuwachinje, tunataka uje na wewe. Anasema akaenda Rasul sallallahu alaihi wasallam akakubali, naam. Alikuwa hakikatai kitu mtu yote, mtu wote kitu sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakikatai. Anasema akaenda akachinja, wakachinja hizo ngamia ambao amewakuta wengine hawajachinja, akachinja, afu akakatakata, anasema afu akapika wakala sallallahu alaihi wasallam kabla haija zama jua. Idhan mshafika mwisho wa siku ya Rasul sallallahu alaihi wasallam mpaka al-asr. Insha Allah tutaonana kwenye kisa kingine, nitaangalia baada ya maghrib alikuwa anafanya nini sallallahu alaihi wasallam. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.